Ya Mwalimu. Kila mwaka tunafanya kumbukizi ya maneno, kuna makongamano mambo kama haya, lakini kumbukizi ya maisha yake hasa bado hatujaifanya. Sasa niwashukuru ndugu waziri, nikushukuru sana pamoja na TANAPA mmeanzisha hii, mmeonyesha kwa vitendo. Niamini sasa kutoka sasa hivi tutaendelea na haya ili tupate kumbukumbu sahihi ya maisha ya Mwalimu. Ndugu Mtiku ametaja maeneo ya Dar es Salaam, mahali pengine yapo mengi, lakini mimi nimekuwa nikikazania maeneo fulani fulani kwa sababu yana umuhimu katika kumbukumbu.
Sisi of course, sisi ndio champions wa wazo lenyewe, lakini tumeleta wasomi, wanahistoria, waandishi wa vitabu, wanaharakati, watu wa communications kwa maana ya mawasiliano, kwa sababu ili kukusanya zile taarifa lazima uwe na zile skills ambazo zinahitajika kwa ajili ya kukusanya taarifa zenyewe. Kwa hivyo tumewaleta pamoja kwenye kamati ambayo iko chini ya katibu mkuu wizara yetu na akishirikiana na makatibu wakuu wengine, na kamati hiyo imeanza kazi saizi karibia mwaka mmoja. Kwa hivyo kazi kubwa ambayo wanaenda kuifanya ni kukusanya taarifa mbalimbali zinazohusu Mwalimu Nyerere, matukio mbalimbali ya muhimu ya kihistoria ambayo ni lazima yawe chronicled na yaandaliwe vizuri, yatunzwe kidijitali kwa zama za sasa. Lakini pia kuna mawazo ya kuhamisha taarifa ambazo zipo kwenye makaratasi ziingie kuwa digital. Kwa hivyo vitabu hivyo zaidi ya 5,000 ambavyo vinazungumzia Mwalimu Nyerere, lakini pia maandiko mbalimbali ya kisayansi na ya kihistoria ambayo yapo, vyote tunakusudia kuvihamisha kutoka kwenye mfumo wa kizamani kuleta kwenye mfumo wa kidijitali ili yaishi for generations, lakini pia ili yaweze kupatikana kirahisi online kwa mtu ambaye yuko popote pale. Na mbali na hivyo pia katika kamati hiyo tunatengeneza utaratibu wa kuenzi siku aliyozaliwa na siku aliyofariki. Kwa hivyo kutakuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanapelekea kwenda kwenye siku aliyozaliwa, lakini pia siku ambayo alifariki. Na tulikusudia pale mwanzoni wakati tuna conceptualize idea hiyo kuwa na matukio ya namna hiyo mfululizo kwa kipindi cha miaka 3. Kwa hivyo na lengo letu mwanzoni ilikuwa kwamba tuna target ile siku ambayo kama Mwalimu Nyerere angekuwa hai angekuwa anatimiza umri wa miaka 100. Kwa hivyo tulikuwa tumeanza tufanye mwaka jana, mwaka huu, mwakani mpaka mwaka 2022 siku aliyozaliwa ingekuwa anasherekea kama angekuwa hai birthday yake ya miaka 100. Lengo letu haswa ni kufanya reprofiling ya Mwalimu na kuimpart historia na mafunzo yanayotokana na maisha ya baba wa taifa kwa vizazi hivi vya sasa, kwa sababu kuna watu wengi hawajui historia ya taifa letu, hawajui tumetoka wapi, na hivyo hata mambo yanayotokea leo hii wanaona kama ni vitu vya kawaida tu, ni haki yao tu kuvipata na kuviona na vitu kama hivyo. Hawajui kwamba kuna watu